Tumepewa nafasi ya kufika hapa na sijakuja peke yangu,
And as a servant of God spoke, we were given a grace to be here, and I didn't come alone.
nimekuja na mke wangu
I came alongside my wife, and she's here,
na yuko hapo na atasimama punde tu awasalimie.
and she's going to greet the church.
Amen. Amen.
Amen.
Jina lake anaitwa Larissa.
Her name is Lisa.
Larissa.
Lawisa.
Amen. Mungu ambariki sana.
And God bless you.
Pia nina kijana wangu Sylvain alikuja na mimi,
And I came with a young man, Sylvain,
na yeye pia atapepea tu hivi. Amen.
and he's going to greet you like that.
Yuko hapo. Amen. Amen.
Amen.
Basi kama nilivyotambulishwa kwa majina ni hivyo, naitika kwa jina la Daniel
And as I have been introduced, my name is Pastor Daniel,
na ni mchungaji wa kanisa hapo la Calvary.
and I'm a pastor of the Church of Calvary.
Pia tunafanya kazi pamoja na watumishi wa Mungu ndani ya ushirika wetu.
And we serve alongside other servants of God in our fellowship.
Amen.
Amen.
Hatuko wageni kati yetu, tumefahamiana, tumekutanana, tunafurahi kuwa hapa. Amen.
And I am not stranger to you, and I'm happy to be here.
Basi tunaenda kwenye neno la Mungu
Now we're going to get into the Word of God.
na tumesoma andiko letu pale.
As we are going to read from our scripture,
Nitajitahidi niende vizuri na muda wangu.
I will do my best to save the time.
Na kichwa ya neno katika andiko hili tumesoma,
And the title of our message for the day,
unaweza ukachagua peke yako kati ya hizi nitazungumza.
you can choose your own amongst the ones I'm going to mention.
Naweza andika kumwangalia Yesu
You can write to look at Jesus,
ama kumkazia Yesu macho
or to focus on Jesus,
au kupokea na kuchunga.
or to receive and to guard.
Amen.
Amen.
Kupokea na kuchunga.
And to receive and to keep.
Mimi ninachagua hilo, kupokea na kuchunga.
I choose to receive and to keep.
Kwa nilikuwa nikitafuta Mungu nizungumze nini na watoto wako,
I was asking about the message I should give to the children of God.
nikasikia Roho wa Mungu akaniongoza katika andiko hili tumesoma la Mathayo
And the Spirit of God led me to this scripture we've read in the book of Matthew.
kuhusiana na habari ya Yesu na wanafunzi wake katika bahari.
It's regarding Jesus Christ and his disciples.
Tunasikia habari na historia iko wazi,
Now we can hear the history and the news is clear.
lakini katika hadithi hiyo tutagusia sana pale ambapo Yesu aliwatokea wanafunzi wake akitembea juu ya maji.
But we will focus on the moment Jesus appeared to his disciples and he was walking on water.
Na hii inafika ikakuwa ni jambo la mshangao kwa wanafunzi wa Yesu,
This was something shocking to the disciples of Jesus Christ,
kwa sababu wamekaa na Yesu lakini hawajawahi kumuona akifanya jambo kama hilo.
because they've never seen him doing such things all the time spent with him.
Sasa walipomuona akitembea juu ya maji wakastuka.
Now they were shocked as they saw him walking on water.
Biblia inasema wakapiga yowe.
Now the Bible says they shouted.
Ile yowe walipiga ilikuwa ni ya uoga.
Now the cry they made, it was of fear.
Nadhani kuna watu hata walikemea kati yao,
I know there are even some who rebuked.
kwa sababu version tumesoma inasema wakaona kama ni kivuli ya mtu,
They say they saw as if it was a spirit.
lakini kwenye version nyingine inasema wakafikiri ni pepo,
But in another place it says as if it was a spirit.
wakafikiri ni shetani anakuja kwao.
Or it was a demon that was approaching them.
Na ilikuwa ni wakati mbaya waliokuwa wanapitia,
And it was a dangerous time they were going through.
wakati ambapo walikuwa wanapigwa na mawimbi kweli kweli.
The time they were being attacked by the waves.
Na ule wakati wa mawimbi, Biblia inasema Yesu akatokea mbele yao.
And during that time, the Bible says Jesus appeared to them.
Kwanza kulikuwa hofu na woga ya mawimbi waliokuwa nao,
There was a great fear and storm.
lakini pia wakaona kitu ambacho hawajawahi kukiona katika maisha,
But they also saw something they never seen before.
ni kumuona Yesu akitembea juu ya maji.
They saw Jesus walking on water.
Wakapiga kelele ya yowe
Now they shouted out.
kwa sababu ya kuogopa.
Now they were afraid.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ambaye tunamtumikia na kumuomba,
The God that we serve and we pray to,
kuna wakati anakuja kwetu kwa vile ambavyo hatumtarajii,
there are times he comes in the Ways we do not expect.
Na inakuwa ngumu wakati mwingine kuamini
And sometimes it's hard to believe
kama kuna wakati Mungu anaweza kukujia usivyofikiria.
that there are times He will come in the ways you do not expect.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni wa miujiza na ni wa maajabu.
Our God is of miracles and wonders.
Ana njia nyingi za kutokea katika maisha yetu.
And He has many ways to appear in our lives.
Ni kwetu sisi watoto wa Mungu kujua kwamba Baba yetu tunayemuomba
It is up to us, children of God, to know that the Father that we pray to is Father of miracles.
ni wa miujiza, na anapokuja kwetu anazitumia njia tofauti tusizozijua.
And when He comes to us, He comes in many different ways we do not know.
Ndiyo maana ninampenda Ayubu.
That's why I love Job.
Alipopitia jaribu,
When he went through a trial,
alipokuwa katika zuruba, kuna watu walimkujia Ayubu wakamwambia, inawezekana Ayubu umemkosea Mungu,
when he was in the storm, there are people that came to him. They said, it is possible you've sinned against God.
jitahidi utengeneze maisha yako,
Make sure you make things right in your life.
kwa sababu haina jambo la kawaida mtu anayemtumikia Mungu kama wewe apitie anayopitia.
Because it is not normal for a servant of God like you to go through what you are going through.
Na hata mke wa Ayubu alikuja vile vile kumwambia Ayubu,
And even the wife came.
inabidi tu basi umkufuru Mungu na ufe.
And she said, just blasphemy against your God.
Ayubu akaangalia katika zuruba yote aliyokuwa anapitia,
And she saw in the all, Job saw all the storm he was going through.
akasema, ndiyo, ninaona kuna zuruba
He said, yes, I see there is storm.
kweli, ninaona kuna jaribu,
Yes, I see there is a trials.
lakini ndani ya hii zuruba ninamwona Mungu yuko pale ndani.
But I can see God even in this storm.
Amen.
Amen.
Ndani ya hii zuruba Mungu yuko pale ndani.
I can see God even in this storm.
Ninyi hamumuoni kwa sababu hamzoei kufikiri kwamba Mungu anaweza akaruhusu pia mabaya ifike mikononi mwa watoto wake.
You do not see him because you are not used to that God can allow certain things to come in our lives.
Watu wanamjua Mungu kwa vile walivyohadithiwa,
We know God in a way we've been told by others.
lakini Mungu anaweza akaachilia hata mabaya katika mikono ya watoto wake.
But God can allow even some things to happen in our life.
Lakini uzuri ya watoto wa Mungu wanaomwamini Mungu wanakuwaka wanajitahidi kumwona Mungu katika zuruba yao.
But the good thing about children of God, for those who believe in God, they always try to look God even in their storm.
Wanamwona Mungu katika zuruba yao,
They try to see God through that storm.
sio tu kuona majaribu yanayowapiga, wanamwona Mungu yuko pale ndani.
Not to just see that problem, but they can see God in the storm.
Ndio maana sio kila zuruba
That is why not every storm, we have to rebuke it.
lazima uikemee. Muda mwingine ni Mungu wako yuko pale ndani.
There are times God comes in that.
Muda mwingine ni Mungu wako anakupitisha pale ndani, sababu Mungu tunayemwomba hata katika tanuru ya moto, yeye ajili yake watoto yake.
There was times God take you through it. Because the God that we pray to, even in the fire, he never let go of his children.
Shadrach, Meshach, Abednego, Shadrach, Meshach and Abednego waliwekwa ndani ya tanuru ya moto, lakini Mungu wao alikuwa pamoja na wao hata katika tanuru ya moto.
For Shadrach, Meshach, and Abednego, they were put in the fire, but God was alongside them even in the fire.
Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu hata wakati wa dhuruba.
So therefore, our God is our God even in the fire.
Natamani siku ya leo
I would love today to open your mind
ufungue akili yako kusema hata katika dhuruba ninayopitia leo
to say, even in the storm that I'm facing,
nitakemea, lakini Mungu yuko pale ndani.
I will rebuke, but I know God is there.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati Yesu alikuja akitembea,
When Jesus came walking around,
wanafunzi wakapiga kelele, wakaogopa, lakini Yesu alikuwa mbele yao
the disciples shouted. They were afraid. But Jesus was there before them.
na aliwaambia msiogope.
And he told them, don't be afraid.
Baadaye Petro akasema, kama unataka kweli tusiogope,
Now thereafter, Peter said, if you don't want us to be afraid, I have one request.
mimi nina ombi moja tu, uniruhusu nitembee nikuje kwako.
Allow me to come to you.
Hiyo ilikuwa ni ombi ya Petro, niruhusu nitembee katika maji.
That was a prayer from Peter. Allow me to walk on water.
Kama we ni Mungu kweli, niruhusu nifanikishe hili jambo.
If you are truly God, allow me to go through this situation.
Wengi wetu tunakuwa na mahitaji na maombi kama haya.
Most of us have such prayers.
Kweli kama Mungu uko pamoja na mimi,
Truly, if you God, you are alongside me.
kweli kama ni wewe niko ninasikia ndani mwangu ya kwamba uko pamoja na mimi,
If I hear that you are there with me,
ruhusu hili jambo lifanyike, ruhusu hili jambo litendeke, nijue kama ni wewe, ili
allow this thing to happen. Allow this thing to happen. So I will know that is you.
Ni wewe uko pamoja nami, piga hawa adui zangu wanaonitesa.
So I will know that you are there. You have to take care of my enemies.
Mara kwa mara tunakuwa na maombi kama hiyo, lakini Yesu ambaye anajua kujibu alijibu ombi la Petro sawasawa na hitaji ya moyo wake.
There's so many times we have such prayers. But Jesus, who knows how to answer, he answered according to Peter's request.
Mungu anakuwa mwaminifu siku zote kujibu sawasawa na maombi yetu.
Now God is always faithful to answer according to our prayers.
Akamwambia Petro, hitaji lako limekubalika,
And then he told Peter, your prayers have been received.
na sasa kinachohitajika ni hatua yako wewe kunifuata.
And what is needed now, you have to follow me.
Kumbe hata wakati ambapo Mungu anajibu,
So therefore, even the moment when God answers,
haijawa mwisho wa wewe kukaa chini.
it is not the end for you to sit down.
Baada ya Mungu kujibu hitaji lako, anahitaji hatua yako.
Even after God has answered, he wants you to take that step.
Haleluya!
Hallelujah.
Wapo watu wamepokea majibu yao na Mungu,
There are many people who have received the answers,
lakini hatua zao hazionekani.
but their steps haven't been seen.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua, wakati wa kuomba
You know, when you are praying,
watu wanajua kuomba.
there are people who know how to pray.
Nawaona watu wakikuwa kwenye hitaji
When you see they are in need,
wanalia mbele za Mungu, wanasema vizuri mbele za Mungu.
they cry before the Lord. They speak well before God.
Mungu anajibu, lakini matatizo kuchunga majibu ya Mungu.
And God answers, but problems is to wait for the answers of God.
Wakati Mungu anajibu, unafanya nini na majibu ya Mungu?
When God is answering, what are you doing with that answer?
Unatembea namna gani na majibu ya Mungu?
How are you working on that answer?
Ndio maana andiko hili tumesema tunajifunza kupokea na kuchunga.
That's why this title says to receive and to
Umeomba, Mungu amekupatia.
Now, when you pray from God,
Uliomba Mungu abadilishe maisha yako, Mungu akakujibia.
He answered to change your life.
Wengi wetu tumekuwa huko Afrika,
But many of us were in Africa.
maisha yetu ilikuwa ya taabu sana,
Our life was of trouble.
lakini Mungu akasikia maombi yako, akafungua njia.
But God heard our prayers and He opened the way.
Leo unafika hapa kwa sababu ya jibu la Mungu, na Mungu aliwahi kujibu ombi lako.
And you are here today because God answered. And God answered your prayers.
Najua wengi wetu tumepitia makambini,
Now, many of us went through the refugee camps.
tumewapata watu makambini wana miaka 20,
We found people there with 20 years.
na tunaingia tunafikiria kweli na sisi tutafanikiwa hapa kweli.
And we go there. And we are wondering, will we succeed here?
Kama kuna watu wa mbele yetu wana miaka 20,
If there are people who have been here for 20 years,
tutafanikiwa sisi kabla yao kweli?
will we make it before them?
Lakini Mungu wa mbinguni ambaye anasikia maombi alikuangalia na wewe, haukufanya ile miaka 20, kwa sababu Mungu alijua akikuacha pale kwa ile miaka 20 labda angalikupoteza.
But God of heaven, the one who hears the prayers, He looked at you. He didn't spend those 20 years, 2 years, because God knew if He left you for 20 years, he would have lost you.
Sasa akaona cha kufanya ni ajibu maombi yako.
Now he saw what he would do is to answer your prayer.
Vitu vingi tuko navyo leo ni majibu ya Mungu.
Now many things we own, it is because of the answers of God.
Mume uliye naye leo ni majibu ya Mungu.
Even everything you have, it is the answers of God.
Watoto wa Mungu, hakuna kenye tuko nacho sio majibu ya maombi yetu kwa Mungu.
There is nothing that we have that is not the answers of God.
Muda mwingine tuko navyo bila kujua tuliwayaka kuomba.
There are other things we have and we didn't even pray for.
Unapopokea unafikiria ni surprise bwana yako anakupatia,
And when we receive, we think it is a praise from your husband.
kumbe ni ombi uliwayaka kuomba.
And it is a prayer you pray to once upon a time.
Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu.
Now there is God who answers our prayer.
Unaweza kuomba ukasahau, lakini yeye ni Mungu asiyesahau.
You can pray and forget. But He is a God who never forgets.
Baada ya miaka usiyofikiria, utaona baraka fulani inakuja mbele yako.
After years, that you never thought about, you will see there's a blessing come to you.
Unafikiria labda ni hiyo kosi ya nursing ulichukua ndio inakuletea hiyo baraka.
And you thought maybe it's a nursing course you took it
Unafikiria ni vile ulijirembesha ukakuwa mrembo ndio Mungu akakupatia ule mume.
and you think it is because I'm beautiful.
Kumbe Mungu anajibu ombi ambalo uliwahi kuomba siku moja.
That's why I have a husband, but it is God who's answering your prayers.
Tuna Mungu anayejibu maombi, lakini tunasahaulika watoto wa Mungu ya kwamba maisha yetu na vyote tulivyo navyo
We have a God who answers the prayer. But we forget, children of God, that our life and everything we own, it is an answer from God.
ni majibu ya yeye. Ni Mungu amejibu, na tumefanikiwa kweli kweli
It is God who's answering. And we are able truly
kupiga hatua na kugusa yale majibu ya Mungu.
to take that step and own that blessing.
Lakini wakati Yesu alimwambia Petro kuja,
But when Jesus told Peter to come,
Petro akatembea juu ya maji.
and Peter walked on water.
Ni miujiza ya namna gani ile ya wewe kutembea juu ya maji?
And what a miracle is this? What a miracle is this to walk on water?
Sijui wapo watu hapa ambao wanaweza kukumbuka
I don't know if there are people who remember.
ipo wakati Mungu amekutembeza juu ya maji.
There are times where God made you walk on water.
Ipo wakati ulijua hii ninayopitia haiwezekani kwa akili yangu.
You say the things that are happening now are impossible to me.
Hii ambayo niko napitia, kama sio Mungu hakuna anayeweza kufanikisha.
The situation that I'm going through, I won't make it without God.
Kutembea juu ya maji ni impossible.
It is impossible to walk on water.
Je, sijue kama kuna mtu hapa leo
There is somebody here
ambaye anakumbuka ipo wakati ametembea juu ya maji.
who remember there are times I walked on water.
Wakati ndoa yangu ilikuwa kwenye shida,
When my marriage was in trouble, God made me walk on water.
Mungu akanitembeza juu ya maji. Nilikuwa nafikiria itakufa kabisa, lakini nikamwomba Mungu akaniita hata juu ya maji nikatembea.
I thought it was going to be over, but I prayed to God, and He answered my prayer, and I walked on water.
Mungu wetu anaweza kujibu wakati wowote.
And our God can answer at any time.
Hata ule wakati unaona haiwezekani, anaweza kujibu.
Even the time when you think it is impossible.
Hata ule wakati unaona unasema ni ngumu, yeye anaweza.
Even in the time when you think this is impossible, there is nothing that is impossible to God.
Hakuna kitu kisichowezekana kwake. Hivyo ndivyo tulivyo na Mungu wetu, na hiyo ndio imani tuliona na Mungu wetu.
This is how we are with our God. And this is the faith we have in our God.
Hata katika maji tunaweza tukamwomba, kwa sababu tunajua kama ni yeye ataturuhusu tutembee katika maji.
Even in the water, we can believe in God. Because we know that it's Him. He's going to allow us to make it possible.
Piga Yesu wako makofi, haleluya.
Let us give a hand of applause for the Lord.
Anaweza kukutembeza katika maji, anaweza kukutembeza katika maji, anaweza hata kama kuna zuruga ya namna gani.
He can get us walk on water. He can get us walk on water. He can make it possible. It doesn't matter the storm.
Tuna Mungu anayeweza kuturuhusu kutembea katika maji.
We have a God who can allow that to happen.
Ndio maana wakati unaona kuko vita,
And that's why when you see there is battles,
watoto wako wako katika vita,
now your children are facing battles.
unamwambia baba yako, najua haiwezekani, lakini ninajua wewe unaweza, utaniruhusu nitembee katika haya.
You tell your father, I know it is impossible, but to you, you are able. You will allow me to go through this.
Ndio maana wapo watu katika maisha hii tunaishi, ukiwaangalia unajiuliza wanaishi namna gani,
That's why there are people in the life we are living. You are wondering, how do they live when you look at them?
kwa sababu unajua maisha yao wanavyoishi,
Because you know the way they live.
hawaishi vile wewe unaishi.
They don't live the way you live.
Wako katika vita kila siku, lakini ukiwaona wanatabasamu,
They are facing many battles. But they're smiling when you look at them.
kwa sababu yupo Mungu awezaye kutembeza katika maji.
Because there is God who can make them walk on water.
Yupo Mungu anayeweza kukuchekesha wakati hakuna kicheko ndani yako.
There is God who can make them smile when it is impossible.
Yupo Mungu anaweza kukupatia kufurahi hata kama dunia inakukatalia furaha,
God who brings joy even when the world refuses.
kwa sababu furaha yetu si ya watoto ya Mungu haiko katika vitu tunavyoviona.
Because the joy we have, it is not in the things that we see.
Ndiyo maana anasema katika neno lake, furahini katika Bwana, na tena nawaambia furahini.
That's why it says in the scriptures, rejoice in the Lord, and I say rejoice.
Yaani hatuna na sababu ya kutokufurahi.
We have no reason not to be happy.
Hata wakati tunaangalia giza iko pande yote, tunafurahi kwa sababu furaha yetu inatoka juu, amani yetu inatoka juu.
When we look, there is darkness all around. We are happy because our joy comes from heaven. Our peace comes from heaven.
Kama uko mahali hapa unatafuta furaha yako kwa wanadamu, hautafurahi.
And if you are here, you are looking at peace. You won't be peaceful.
Yesu alitembea ndani ya dunia hii
Jesus walked in this world
na alifanya mambo mengi mazuri.
and he did many things.
Aliponyesha viwete,
He healed the crippled.
wenye njaa walikula chakula.
The hungry were fed.
Lakini Yesu alistuka
But Jesus was surprised.
wakati mmoja ameshikwa na majeshi,
There was time he was captured.
anawasikia wale wale aliowaponya ndio wanasema asulubiwe.
And the same people that he healed, they say, crucify him.
Wataji ya miiba wakatengeneza, wakaweka juu ya kichwa chake.
And they put a crown of thorns, and above his head they put it.
Hiyo ndio taji dunia peke yake inaweza kukupatia.
And that is the only crown the world can give you.
Na ndio maana ukitenda wema usitarajie wema,
And that's why when you do good, don't expect the good back.
sababu dunia haina na uwezo wa kurudisha wema.
Because the world has no capacity to return that.
Dunia ina uwezo wa kutengeneza taji ya miiba na kuweka juu ya kichwa yako.
Now the world has capacity to make a crown of thorn.
Anayetulipa ni Mungu aliye juu.
Now God is the one who pays us.
Mungu tunayemuomba ndiye anayetulipa.
He is the one we pray to and he does.
Haleluya. Petro akajibiwa ombi lake, akatembea juu ya maji.
Now Peter was answered. He walked on water.
Lakini siri iliyomfanya Petro kutembea juu ya maji ni
But the secret that allowed him to walk on water,
Biblia inasema alikuwa anamwangalia Yesu
the Bible said he was looking at Jesus.
wakati yuko anatembea juu ya maji, macho yake ilikuwa anamwangalia Yesu, na kwa sababu ya kumwangalia Yesu alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji.
When he was walking on water, his eyes were focused on Jesus. And because of looking at Jesus, he was able to walk on that water.
Maji ambayo ina asili ya kuzamisha haikuweza kumzamisha Petro, kwa sababu alikuwa anatembea na nguvu ya kumtembeza juu ya maji hiyo ilikuwa ni mkazo wake kwa macho anapomtizama Yesu.
The water that has a nature of drowning did not drown him. Because he was walking with the power to help him to walk. And he was focusing on Hallelujah.
Alipiga hatua akimwangalia Yesu kwenye macho, akimwambia ya kwamba ninapiga hatua hii kwa sababu yako, ninapiga hatua kwa sababu ninakuamini, ninapiga hatua nyingine kwa sababu ninajua hautaniangusha.
He took steps looking at Jesus, saying, I'm taking this step because of you. I'm taking step because I'm believing in you. Taking step because I won't fail because of you.
Alifanikiwa kwa sababu alikuwa anamtazama Yesu, kwa sababu alikuwa anamwangalia Yesu.
He was able because he looked at Jesus, because he focused on Jesus.
Lakini Biblia inasema ya kwamba alipotazama zoruba, mambo yakabadilika, mambo yakabadilika, miujiza ikaanza kupotea.
But the Bible says, when he looked at the storm, things changed. Things changed. The miracles started disappearing.
Akaanza kuona maji iliyoshindwa kunimeza inaanza kunimeza.
And he started seeing the water sucking him down.
Ni nini kinafanyika, Petro?
And he was surprised, wondering.
Si kwa sababu aliyekujibu amepotea mbele yako, yuko mbele yako.
It is not because Jesus is no longer there. He is there.
Ni wewe ndio umepoteza mtazamo wako, ni wewe ndio umeacha kumwangalia yeye.
But it is you who have lost your perspective. It is you that have stopped looking at him.
Ndiyo maana vitu ambavyo havikuwa na uwezo wa kukumeza leo vinaanza kukumeza we mtoto wa Mungu.
That's why the things that were not able to suck us down, they start to drowning us.
Si watoto ya Mungu hatuogopaki wachawi.
We shouldn't be afraid of witchcraft.
Leo we mtoto wa Mungu unaanza kukamatwa na wachawi,
We shouldn't be captured by the witches for the things that are happening.
kuna kitu kimefanyika. Si kwa sababu Yesu amekuacha, umeacha kumtazama Yesu, umeacha kumwangalia yeye.
It is not because Jesus has abandoned us, but it is because we are not looking at Jesus. Because we have stopped looking at him.
Wakati unaishi majibu ya Mungu,
The moment we are living the answers of God,
mtoto wa Mungu sikia,
listen, children of God,
usitembee bila kumwacha kumwangalia Yesu.
do not walk without focusing on Jesus.
Hatua yako yote umwangalie Yesu.
Always focus on Jesus.
Angalie zile vitu leo vinaanza kukumeza.
Now look at the things that are drowning you.
Nasemaga hivi, Ana alijua siri moja.
This is what I say. Anna knew one secret.
Ana alijua ya kwamba nimetoa sadaka siku mingi,
Anna knew that I have offered for a long time and I haven't had a child.
sijapata mtoto ninayemhitaji. Na sasa akamwambia Mungu, Mungu, ninataka unipatie mtoto, nitakurudishia naye.
Now she told God, I want you to bless me with a child and I'm going to give him back to you.
Mungu akasema ndio nilikuwa nangoja hicho, nikupatie unirudishie.
God said, that's what I was waiting for, to give you so you can give back.
Hivyo ndivyo baraka ya Mungu inatembea.
This is how the blessings of God come.
Mungu hatupatie ili tumiliki,
The blessing come not so we can hold it.
Mungu anatupatia ili tuchunge.
God give us so we can wait, we can hold it.
Unasikia mtoto wa Mungu?
Amen.
Mungu hatubariki ili tumiliki baraka hiyo.
God blesses us so we can own these blessings.
Chochote ambacho tunapewa na Mungu ni ili kwamba tukichunge.
Anything that God gives us is so we can hold it.
Ndio maana kila kitu kenye uko nacho ni cha Bwana.
That's why everything that we have belongs to God.
Hakuna cha kwako kenye wewe uko nacho.
It is not your own.
Ukijua ya kwamba vyote niko navyo ni vya kwake, na unajua vitu vya Mungu vinaishi tu kwa Mungu.
Knowing that everything I have is for God. And you know that all of this is for God.
Samaki inaishi tu ndani ya maji.
And the fish stays in the water.
Ukitoa ndani ya maji itakufa.
When you take it out of water, it dies.
Kuna minyama inaishi tu ndani ya anga.
There is animals that are in the air.
Ukitoa ndani ya anga uweke ndani ya maji itakufa.
When you take them out of the air to the water, they die.
Ndio maana usilinganishe maisha yako na ya watu wengine.
That's why you do not compare your life to somebody else's.
Kuna watu wengine wanafanikiwa ndani ya maji.
There are other people, they succeed in water.
Kuna watu wengine wanaishi na ndoa yao ndani ya anga.
There are other people, they live in their marriage in the air.
Lakini sie wenyewe tulitoa vyetu kwa Mungu, vinaishi tu na Mungu, ili niendelee kufurahi yenye Mungu alinipatia.
But those of us who have given our hearts to the Lord, it stays with God. So that way I can enjoy that which God has given me.
Inabidi vibakie tu mikono ya Mungu, ili niendelee kuenjoy majibu ya Mungu.
So I can stay in the hands of God. For me to enjoy the answers of God, I must keep on focusing on Jesus.
Inabidi niendelee tu kumwangalia Mungu. Leo wapo watu wamemwacha Mungu baada ya kupokea.
There are so many people have forsaken God and been lost.
Mungu anajibu, anakupa kazi, unakuwa busy sasa.
God answers. He has given you the job. Now you are busy.
Pastor akikupigia unamwambia niko busy siku hizi pastor.
Now when pastor calls you, say, I'm too busy.
Unasahaulika ya kwamba ile kazi ni jibu la Mungu.
You forget that it is an answer from God.
Baada ya muda Mungu alitaka upandishwe promotion kwa sababu ulitoa baraka yake kwake, ukamwambia Mungu,
After a little time, God wanted to promote you. But because you took that blessing away from God, now you've already given me.
umesha kunipatia, sasa nina uwezo wa kuimiliki peke yangu, sikuhitaji tena wewe.
Now I am going to control it myself. I don't need you anymore.
Maombi unaacha,
And now you don't pray anymore.
ibada unaacha, na tutakuonaka tena kanisani.
You don't attend service anymore. And we don't see you in the church anymore.
Wachungaji wanajua wakati mambo haiko mzuri
Now the pastors know when things aren't good.
ndio unamtafuta tena Mungu.
That's when you're starting to seek God again.
Nimepoteza ile kazi.
Oh, I have lost the job.
Muda mwingine sie bengine baraka zetu ni Samueli,
You know, the other time, there are others, some of us, our blessings are Samuel.
banaweza bakakomana tu katika nyumba ya Mungu.
You know, they only grow when they're in the house of the Lord.
Kama sio ndani ya nyumba ya Mungu, Samueli atakufa.
And without being in the house of the Lord, Samuel will die.
Kwa sababu Samueli alitoka kwa Mungu, maisha yake yanatakiwa kuwa kwa Mungu.
Because Samuel comes from God and his life supposed to be in the Lord.
Ndio maana Petro alianza kuzama kwa sababu aliacha kumwangalia Yesu.
That's why when Peter started to sink, he stopped because he stopped looking at Jesus.
Mtoto wa Mungu, usiache kumwangalia Yesu.
Children of God, do not stop looking at Jesus.
Hata katika furaha yako yote usiache kumwangalia Yesu.
Even in your joy and happiness, don't stop.
Hata kama umeona umebarikiwa kiwango, hauhitaji tena kitu, usimwache Yesu.
Even when you are blessed to the level that you don't need anything anymore, do not forsake Jesus.
Shetani kunataka umwache, anataka uangalie kando.
The devil wants you to do so. He wants you to look on the other side.
Kuna wengine watakwambia huyu anajivunaka sana na bwana yake,
The other people will tell you, oh, this person, just they feel themselves.
kwani wenyewe wawili tu ndo wanapendanaka.
And they feel like they are the only ones who love each other.
Usiache kumwangalia Yesu kwa sababu ya maneno yao.
Don't stop look at Jesus because of the words of other people.
Nilizungumza na watoto wa Mungu last week ya kwamba wapo watu wanasimamisha safari yao na Mungu kwa sababu ya maneno ya watu kwenye ibada, kwa sababu mama pasta alisema kitu, ndio maana sendake tena kanisani.
I spoke with the children of God last week. The others who are coming to the service because Mama Pastor said something. That's why I did not go to church.
Achana na ile, wewe mwangalie Yesu.
Oh, stop that devil, look at Jesus.
Hata wakati Bartimayo aliitwa na Yesu, unajua Bartimayo anajua yeye alivyoteseka kwa kumuita Yesu.
Even when Bartimaeus was called, you know, Bartimaeus knew how he suffered to call Jesus.
Alilia kwa nguvu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi.
He cried, Jesus, the Son of David. Jesus, Son of David.
Yesu yuko busy anaponya wengine.
Jesus is busy healing others.
Bartimayo akasema nitaendelea kuomba.
And Bartimaeus said, I will pray.
Akasema Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
And he said, Jesus, Son of David. Jesus, Son of David.
Biblia inasema ikafika wakati akawaambia mungoje, mumuite Bartimayo.
And there time came. And then he told them, wait. Bring him to me.
Na wakati alikuwa anamuita, kuna watu walikuwa wanamwambia acha kumsumbua Bwana.
When he called him, the other people were telling him, do not bother the Lord.
Najua kuna watu wanafikiria Mungu ni wa kwao peke yao.
You know, the other people think Jesus, God is their own.
Yaani wao tu ndio wako na right ya kubarikiwa na Mungu.
Now they're the only ones who have the right to be blessed.
Unapobarikiwa wanasema na ile kazi ulipata wapi na ukusoma?
And when they are blessed, they say, how did you get that job? You do not even have any education.
Wakaanza kumwambia acha kumsumbua Bwana.
Now they said, do not bother Lord.
Bartimayo akasema ule Bwana wenu ni Bwana wangu pia.
And he said, your Lord is my Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninamhitaji na mimi pia.
I need him too as well.
Lakini maneno yao yakumkataza Bartimayo acha kumuita Yesu.
But their word did not keep him from calling on Jesus.
Aliendelea kumuita Yesu mwana wa Daudi.
He kept calling Jesus.
Na unajua Yesu alipomgeukia Bartimayo, hivyo ndo wanadamu wanakuwaka.
And when Jesus turned to him, and that is how human are.
Pale pale bakasema hivi, ujipe moyo, anakuita.
That's why they say, just encourage yourself. Be of great heart.
Ninyi ndio mlikuwa mnaniambia niache kumuita.
He's calling you. You're the ones who told me not.
Sio tena ninyi wa kuniambia nijipe moyo.
No, you are not the one to encourage me.
Ndio maana usishangae wale wale walikuwa na kuchekaka ndio watakwambia congratulations.
That is why do not get surprised. The same people telling you congratulations.
Wale wale walikuwa wanasema haiwezekane ndio wale watakwambia congratulations.
The same people used to say it's impossible. They were the ones telling you congratulations.
Kwa sababu Mungu wako ukiendelea kumuita na unaendelea kumwangalia bila kusikiliza maneno ya watu, ni Mungu anayeweza kujibu.
Because when you're calling on your God and you look at it without listening to the words of people, it is God who will answer you.
Haleluya. Anaweza kukupa unachokihitaji.
It is God who will give you what you want.
Lakini mafundisho yetu ni hii: vyote vyenye tumepata ni majibu ya Mungu.
But our teaching is, everything we have is answer from God.
Tumwachie Mungu, tumwangalie Mungu wakati wote.
We leave it to the Lord. And we have to look at Jesus.
Mungu ni wangu.
At all time, God is mine.
Kuna watu wengi hapa Mungu ni wao wakati tu wako na shida,
There are many times God is theirs when they are in trouble.
ndio unawaonaka wanajua kuomba,
That is when you can see they know how to pray.
lakini wakati wako kwenye furaha, wamingi wanajuaga tu kucheza.
But when they are in a joy, you know, they know how to dance.
Maombi hakuna tena.
They can't pray anymore.
Unajuaga yuko na furaha ni wakati yuko unacheza.
You know they are happy when they're dancing.
Ukimuuliza mbona unacheza hivi, zambia niko na furaha.
Why are you dancing? Oh, I am joyful.
Nani alikwambia maombi ni wakati tu wa huzuni?
Who told you prayers at the times of problems?
Hata wakati wa furaha unapiga magoti, unamwambia Mungu asante kwa ajili ya watoto wangu.
Even when you are happy, you go on your knees. You tell God, thank you for my children.
Watu wengi hatujue kuappreciate na kuomba wakati tuko katika furaha.
Many of us do not know how to appreciate when we are rejoicing.
Ndio maana shetani amepata nafasi ya kutawala baraka zetu.
That's why the devil is controlling our blessings.
Wakati mume wako anafanya vizuri, umwambie Mungu asante kwa ajili ya mume wako.
When your husband is doing well, tell God, thank you for my husband.
Wakati wa shukurani, chukua microphone waambie nashukuru Mungu mume wangu amenifanyia jambo njema.
In the times of joy, you take the microphone and say, thank you, God.
Lakini wengi tunawaona tu ukimwona anasimama hapa bwanake alimupiga.
But there are other times when their husband beat them,
Ukimwona anataja watoto wake, watoto wake hawakumsikia.
when the children, they don't listen.
Yaani wewe ni wakati tu mambo yako mabaya ndio unasimama kushuhudia.
Only when things go bad.
Lazima ujifunze kumshuhudia Mungu wakati wote.
We must always rejoice.
Wakati wa furaha nitasimama kumhimidi Mungu.
We must always testify.
Wakati wa furaha nitasimama kumshukuru Mungu.
Even in the time of joy, I will thank the Lord.
Wakati wote nitamuinua Mungu.
And all the time I will lift the Lord.
Na Mungu ataendelea kuchunga baraka yangu.
And God will continue controlling my blessing.
Unajua kuna wakati mwingine Mungu atakake kutenda, lakini analazimishwa kutenda.
You know, there are other times where God doesn't do something because and he's
Mungu asiyeweza kuwaibisha walio wake.
Because he's God who never forsake his children.
Biblia inasema wakati fulani watu watakapoingia mbinguni,
Because there was time, the Bible says, there was time we go to heaven, and the angels will ask, who are these?
malaika watamuuliza Yesu, na hawa ni wanani? Na Yesu atasema hawa ndio wale waliomshinda,
And he will say, these are the ones who have endured.
walimshinda ule shetani
They have defeated the enemy by the blood of the Lamb, by the testimony of their word.
kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa maneno yao. Ushuhuda unaleta ushindi.
And the testimony brings victory.
Shadraka, Meshaki, Abednego walipoambiwa waabudu sanamu,
And when Shadrach, Meshach, and Abednego, they were told to bow down, they told the king
walimwambia mfalme hivi, Mungu wetu anaweza kutuokoa, na hata asipotuokoa
that our God can save us. And even if he won't save us, we won't be able to.
hatuwezi. Mungu akasema hawa lazima nikawaokoe,
Now God says, I must save them.
lazima nikawaokoe.
I must save them.
Mtoto wa Mungu, chunga baraka yako na utaichunga kwa Mungu.
Children of God, hold on to your blessing and holding it to you, God.
Ujue ya kwamba vyote vyenye Mungu amekupatia
And know that everything that you have comes from God.
vimetoka kwa Mungu. Tolea Mungu wakati umebarikiwa.
Give to your God when you are blessed.
Leo kuna watu wanatoaka, alikuwa hana kazi anatoaka $1.
You know, there are many people who didn't have work, they were given $1.
Akipata kazi anatoaka $1.
When they have a job, they give $1.
Shetani yuko anataka baraka yako, na utaanza kuzama mahali ambapo ungelitakiwa kuzama.
Now the devil wants your blessing. And you will start to sink where you were not supposed to.
Kwa hiyo neno letu la leo, usiache kumwangalia Yesu.
Now our message for the day, do not stop focusing on Jesus.
Simama wima tuombe Mungu.
Let us stand up as we pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninajua ya kwamba yupo mtu mahali hapa
Now I know there's somebody here
ambaye anajua ya kwamba maisha yangu ninaishi ndo na Samueli.
that knowing my life, I live my,
Mke wangu, mume wangu ni Samueli.
oh, my husband or my wife is a Samuel.
Watoto wangu ni Samueli.
My children are Samuel.
Na nilikuwa nimewapeleka mbali na Mungu, lakini leo nataka niwarudishe tena kwa Mungu
And I took them away from God, but I want to bring them back to God.
ili niendelee kuishi furaha ya majibu ya Mungu.
So I can still live in the blessing and the joy.
Nataka uinue mikono yako juu, ujiombee Mungu.
Now I want you to raise your hands up as you're praying to God.
Mwambie Mungu wa mbinguni, naomba unitie nguvu, unisaidie Bwana.
Tell God, I want you to strengthen me. Help me, God.
Kile kenye nilikuwa nimepeleka mbali na wewe, nikirudishe tena kwako Bwana.
The things that I took far away from you, to return it back to you.
Watoto wangu niwarudishe kwako, ndoa yangu nirudishe kwako, vyote ulivyonibariki navyo, majibu yote ninayoishi leo, maisha yangu ni majibu yako Baba, ninairudisha kwako Baba, uitawale tena wewe, ili niendelee kutembea juu ya maji, ili niendelee kuishi miujiza, ili niendelee kuishi matendo makubwa yako Bwana.
My children, I give them back to you. My marriage, I give back to you. Everything you have blessed me with. The answers that I'm living today. The life is your answer. Lord, I give it back to you. Lord, control it so I can walk on water. So I can live this blessing. So we can live your great miracles, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mtakatifu nakubariki. Ninasema asante kwa sababu ya asubuhi ya baraka ambao Bwana umetupa kibali katika nyumba yako.
Yes.
Bwana, tumezungumza lile neno leo tupatia kulinena, na tunaamini ya kwamba Bwana yupo mtu mahali hapa amepokea. Na acha Bwana urudishe maisha yetu katika mwelekeo wa kukutazama wewe, imani yetu kusimama kwako bila kuhangaika na kukuacha. Asante Bwana. Hata yule ambaye ni mgonjwa aliye mahali hapa Bwana siku ya leo, umuponye katika jina la Yesu Kristo, umuguse katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ninakubariki, ninakushukuru. Huko Mungu, ninaombea watoto wako mahali hapa Bwana, walindwe na wewe. Hii mwaka wa 2023 ikuwe mwaka ya ushuhuda. Asante Bwana, hakuna atakaye kufa, tutaishi ili tutangaze wema wa Bwana. Roho ya mauti tunaikataa, hatutazika ndani ya kanisa hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, tunakushukuru, tunakubariki na tunalibariki neno lako. Bariki kanisa lako na ubariki watumishi wako katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi.
Let us give an applause to the Lord.
Amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana na Mungu wa mbinguni alibariki neno lake.
God bless you. And God bless his word.
Tunashukuru tena mzazi mchungaji kwa kutupatia fursa ya kuwa hapa.
Thank you, Papa Pastor, for giving us this grace to be here.
Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na Mungu wa mbinguni atubariki sote.
And the Lord of heaven bless you. And God bless.